Shukuru Mungu usiku wa leo, jioni hii, kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya upendo wake aliyotujalia. Sasa nataka nikafundishe maana ya ndoto. Unaona unaendesha baiskeli. Umewahi ota ukiendesha baiskeli? Nini maana yake? Kwa hiyo ninataka nikuoneshe ndoto kuhusu baiskeli ina maana gani? Mungu anazungumza nini kuhusu maisha yako? Jambo moja unalopaswa kujua ni kwamba maisha ambayo tunaishi ni huwa inahusu kusonga mbele. Maisha ni kusonga mbele. Sasa na ni mapenzi ya Mungu tukaweze kusonga mbele. Ukijikuta maishani hausongi mbele, basi inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa kwa maisha yako. So ni vizuri kuelewa unapoona ukiendesha baiskeli inamaanisha unasonga mbele. Kwa hiyo maisha tunayaishi inahusu kusonga mbele. Sasa jambo la kwanza, maana ya kwanza, wakati wote unapoota ukiendesha baiskeli inaonesha ya kwamba unapata mafanikio madogo, na pia ni mafanikio ya kipindi kifupi. Narudia tena, anytime unapoona unaendesha baiskeli, maana ya kwanza ni kuonesha kwa maisha yako utakuja kupata mafanikio ya muda mfupi, muda mfupi. Na pia inaonesha kwamba unachukua maisha yako inachukua hatua nzuri, lakini itakuwa ni kwa kipindi kifupi. Nitarudia tena ili unielewe. Nitajaribu kutafuta lugha rahisi ili ukaelewe. Anytime, wakati wote unapoona ukiendesha baiskeli, inakuonesha kwa maisha yako kuna mafanikio madogo ambao unayapata na yatakuwa ya majira ama kipindi kifupi. Kwa hiyo kile unachofanya maishani mwako utapata ndio baraka, baraka chache, ila ni kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo inakuonesha kuna mafanikio ambaye yanakuja, lakini yatakuwa mafanikio machache kwa kipindi kifupi. Afadhali mafanikio madogo maishani kuliko kukosa kuwa na mafanikio maishani kabisa. Heri upate mafanikio madogo kuliko kukosa mafanikio maishani. Sikiza Biblia inavyosema katika kitabu cha Zakaria. Kitabu cha Zakaria, Zakaria anasemaje? Zakaria anasemaje? Zakaria sura yake ya 4 na mstari wa 10 inasema hivi. Zakaria 4:10. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahia na wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Okay, neno nataka ni sehemu hii. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo. Sawa sawa. Afadhali uwe na udogo huu kuliko kuwa hauna mafanikio kamwe maishani. Kwa hiyo ya kwanza ndio hiyo nimesema, unapoota ukiendesha baiskeli inakuonesha kwamba maishani utapata mafanikio ambayo yatakuwa madogo, ila hayatadumu, yatakuwa ni ya kipindi kifupi sana. Na ndio maana nimesema heri kupata mafanikio madogo ama ufaulu kwa uchache kuliko kukosa mafanikio maishani. Maana ya pili, unapoota ukiendesha baiskeli inaonyesha kwamba unategemea nguvu zako mwenyewe. Unategemea nguvu zako. Unafanya vitu kwa kutegemea nguvu zako maishani. Swali ni, je, ni vizuri kutegemea nguvu zako? Methali anasemaje? Methali anasemaje? Kitabu cha Methali. Methali anasema hivi. Methali 16.
Mithali 16 mstari wa 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Umesikia? Mkabidhi Bwana. Okay, mstari unasema okay, Bwana, ukimkabidhi Bwana njia zako atazithibitisha. Usitegemee akili zako, usitegemee fahamu zako, mtegemee Mungu. Sasa unapoota ukiendesha baiskeli, ndoto hiyo inaashiria kwamba unategemea akili zako mwenyewe, unategemea nguvu zako. Sikia, sio vibaya kutegemea nguvu zako, lakini ni vizuri ukategemee chanzo cha nguvu zako, source of your strength. Chanzo cha nguvu zako ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo amekupa uwezo, amekupa nguvu, amekupa akili. Usizitegemee, mtegemee Mungu kwa kila kitu unataka kufanya. Kabidhi njia zako kwa Mungu. Nimeeleweka mpaka hapo? Mtegemee Mungu, ndio chanzo cha nguvu zako, ndio chanzo cha uwezo wako. Mtegemee. Sara, uliota ukiendesha baiskeli, ndio hii maana yake ninakufunza. Mtegemee Mungu, ndio amekupa kila kitu, amekupa uwezo, amekupa akili. Kwa hiyo ndoto hiyo inaonyesha kwamba unategemea akili zako. Sasa usitegemee, ni vizuri kutegemea akili yako Mungu amekupa, ila tegemea the source, kiini, chanzo cha nguvu zako ambaye ni Mungu. Na ukifanya hivyo utakuja kufaulu na kufanikiwa vizuri maishani. Alafu pia uelewe ya kwamba kuendesha baiskeli inahitaji nguvu. Kuendesha baiskeli utatumia nguvu, utatumia uwezo mwingi kuendesha baiskeli. Sasa hii inakuonesha nini? Hebu sikiza Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 9. Inasema hivi, Samueli wa kwanza 2 mstari wake wa 9, yeye atailinda miguu ya watakatifu. Unasikia? Yeye nani huyo? Yeye ni nani? Mungu. Atailinda miguu ya watakatifu wake. Aha. Alafu bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Ukiweka kutumia akili yako, I mean nguvu zako, kama hautamtumaini Mungu, hautashinda. Hautashinda, hautafanikiwa. Mtumaini Mungu, mtegemee Mungu. Kwa hiyo unapoendesha baiskeli inaonyesha kwamba unatumia akili yako. Sasa acha kutumia akili yako kwa mambo unayofanya maishani. Mtegemee Mungu, ndio kiini, ndio chanzo cha nguvu zako. So Samueli inatuambia kwamba maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kwa nguvu, ukitumia nguvu zako hautafaulu kwa kile unafanya. Hata kama Mungu amekupa hiyo hekima, amekupa akili, mtegemee, ndio chanzo cha nguvu zako. Ya tatu, unapoota ukiendesha baiskeli, ni jambo gani Mungu anakuzungumzia hapa? Mama, unapoota ukiwa umebebwa kwenye baiskeli, inaonyesha kwamba Mungu atatuma usaidizi. Kile unachotaka kufanya utakifanya kwa wepesi na utafika mahali unapotaka kufika maishani kwa wepesi. Nitakuja kufundisha hiyo pia. Nitakuja kufundisha hilo pia. Sasa inakuonesha Mungu anakuzungumzia pia, anahitaji uishi maisha ya ile maisha ambayo ni simple, maisha ambayo ni rahisi tu. Unajua kuna watu wanataka kuishi maisha ambayo hawajafikia, sio maisha ya Mungu. Anataka simplicity. Anataka simplicity katika maisha yako. Mungu anakuambia kwamba ishi maisha ya unyenyekevu. Ishi maisha ya unyenyekevu. Just humble yourself, nyenyekea na Mungu atakuinua. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kutumia ndoto kuhusu baiskeli kukuonesha unahitaji kuwa mnyenyekevu. Unahitaji kuishi maisha ya unyenyekevu. Amen. Number 4, unapoona ukiendesha baiskeli, unapoona ukiendesha baiskeli lakini unazunguka mahali pamoja, Unazunguka tu, ama uko kwenye baiskeli tu ni kuzungusha yale matanga, lakini hausongi. Hiyo ndoto Mungu anakuzungumzia nini? Mungu anakuambia kwamba unafanya mambo ama unafanya vitu ambavyo havikuletei majibu maishani, haikuletei majibu. Ama unaona unaendesha baiskeli lakini unazunguka tu mahali pamoja. Inakuonesha maishani unafanya bidii, lakini kile unachokifanya hakikuletei majibu ama matokeo. Unahitaji kufanya vitu tofauti. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 2 na mstari wa 3, Deuteronomy chapter 2 verse 3 inasema, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kwa hiyo unazunguka tu mahali pamoja, maisha yako ni kuzunguka mahali pamoja. Mungu anataka ufanye vitu tofauti. Badilisha mbinu zako, badilisha mtindo wa jinsi unavyofanya vitu ili upate matokeo. Waisraeli walizunguka mahali pamoja, wakaambiwa umezunguka ya kutosha, sasa geukeni kaskazini. Sikiza, unapoona tu unazunguka mahali pamoja, Mungu anataka badilisha mbinu zako, mitindo, badilisha mfumo wa maisha yako, jinsi unavyofanya vitu, badilisha. Wacha kufanya vitu kwa ile tu utaratibu ambao haukuletei matokeo. Tuko pamoja. Mungu anataka ukabadilishe jinsi unavyoishi. Na nikiongezea pale namba 3, unapoota ukiwa unaendesha baiskeli, Mungu anakuzungumzia unahitaji maisha ya utulivu, maisha ambayo ni ya unyenyekevu. Wakati mwingine utakuta unaendesha zile baiskeli za kifahari tu, uko tu ni starehe tu, unaona ukiwa tu unaendesha ukiwa na raha. Mungu anakuzungumzia unahitaji maisha ya utulivu. Kitu kingine nataka uelewe ni kwamba chochote ambacho hakikupei matokeo maishani na umeweka nguvu zako, umeweka masaa zako pale, umeweka talent yako, hii inakuonesha unapoteza maisha yako. Chochote ambacho umetia bidii, umetia nguvu zako, lakini upati matokeo, inakuonesha unapoteza maisha yako, unapoteza wakati wako. Ya tano nikimaliza, unapoota ukiendesha baiskeli inakuzungumzia nini? Inakuzungumzia Mungu anataka uwe na smartness and focus in life. Mungu anataka ukaweze kuwa mtu ule ambao ana malengo maishani, na uwe mtu ambaye ana ule ustaarabu katika kutenda vitu. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza napomaliza 9:24. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 9 na mstari wake ni wa 24. Inasema hivi, verse 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. So unahitaji kuwa na focus maishani ili uweze kupata kile unachotaka ama unachotazamia. Amen. Mungu anakuambia kwamba dumisha kuwa na focus in life, kuwa na smartness kwa kile unachofanya. Kile unachofanya kuwa na ubusara mwingi, kuwa na hekima. Fanya vitu ambavyo hata wewe unaona ni vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Acha nikaweze kukuombea. Na kama umebarikiwa na kipindi cha leo ama mafunzo haya, naomba ukalike hapo juu, nipe kidole, na kama ni mara yako ya kwanza just subscribe, na Mungu wetu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea watu wako, naomba kwamba Bwana utawabariki, naomba kwamba Bwana utawainua katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Neema yako itawatosha. Ninaomba kwamba wote walioota ndoto hii, naomba sehemu nzuri yake wakapokee, na wale ambao unawaonya Bwana wakaonyeke na kurekebisha maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Nitakuja pia maybe wiki hii, labda siku ya Ijumaa, Nitafanya pia kuota na pikipiki. Nini maana ya kuota na pikipiki? Na pia kubebwa na baiskeli nitafanya pia ni somo, na Mungu atakubariki. Jamani, nitie moyo kwa ku like pale, like tu, nipe like zako na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Ni mchungaji wako Reverend Peter Shamanjehia wa Greater Works International. Karibu sana kwa tafsiri ya ndoto. Tukutane kipindi kingine. Usisahau ya kwamba Yesu bado yupo. Amen.